Na kutoka Simiyu tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo baadhi ya wanaharakati wanaopanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kuchangisha fedha za kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi wameiomba mamlaka ya hifadhi ya mlima Kilimanjaro kurekebisha mfumo wa uokoaji katika mlima huo. Wanaharakati hao wamesema mfumo wa uokoaji kwa sasa kutumia toroli la gurudumu moja umekuwa ni wa kizamani, jambo ambalo linaweza kusababisha vifo kwa watalii iwapo hawatafanyiwa marekebisho. Sauda Shingo ana taarifa kamili kutoka mkoani Kilimanjaro.
Wanaharakati wapatao 86 kutoka kampuni na taasisi mbalimbali nchini wakishuka kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro ikiwa ni kuhitimisha kampeni ya kupanda mlima kwa ajili ya kuchangisha fedha za mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi inayoratibiwa na mgodi wa dhahabu wa Geita Gold Mining. Wakizungumzia changamoto walizokutana nazo, wanaharakati hao wamesema mfumo wa uokoaji katika mamlaka ya hifadhi ya mlima Kilimanjaro KINAPA unapaswa kufanyiwa marekebisho ili kuepuka vifo.
Serikali na jamii ambayo inatuzunguka ni kuisaidia tuweze tusipate maambukizi mapya tena ya ukimwi, iwe zero tolerance, tufikie kiwango cha sifuri kabisa. Kama maambukizi ambayo yaliyopo tujaribu kuya maintain kwa hizo dawa na nini, lakini yasipatikane mapya zaidi.
Na ninatoa wito pia kwa wananchi wote wenye uwezo wa kuwachangia wale ambao ni waathirika, wajue kwamba ni sehemu ya ibada na Mungu atazibia pengo lake, kwa sababu aliyewapa ni Mungu na anaweza kusababisha wasikose hivyo vitu.
Ni safari ya maumivu makali mno, na kuna kipindi ilifika ilihitaji mtu ukate tamaa, lakini unapotazama lile bango la uhuru unasema hapana, nahitaji kufika pale. Unafika kwa maumivu. Kwa hata mtu wa ukimwi, mwenye ukimwi akipewa nafasi, akipendwa, ikachukulia ule udhaifu wake kwamba ni kitu tu cha kawaida, anaweza akafanya mambo makubwa kuliko ambavyo tunaweza kufikiria.
Awali akitoa taarifa za kampeni hiyo, afisa mahusiano wa mgodi wa dhahabu wa Geita Gold Mine Kenga Kenga amesema shilingi bilioni 13 zimeshakusanywa tangu kuanza kwa kampeni hiyo mwaka 2001.
Tumechangisha shilingi bilioni 1.2 ambazo zitakwenda katika NGO, taasisi mbalimbali hapa Tanzania ili kuweza kupambana na ugonjwa wa ukimwi. Tunashirikiana kwa ukaribu sana na shirika la TACAIDS ambalo wao ndio watatupa uongozi mzuri kwamba hela hizi ziweze kwenda wapi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS, Leonard Maboko amesema upatikanaji wa fedha za kupambana na ukimwi ni changamoto, hivyo kampeni hiyo imesaidia kukabiliana na changamoto hiyo.
Ni tu kwamba haya ambayo yamefanyika kikubwa ni kwa ajili ya changamoto ambayo tunayo, pesa kwa ajili ya kuhudumia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini kuhudumia pia Watanzania wasipate maambukizi mapya ni pungufu. Hela zimeendelea kuwa pungufu miaka hadi miaka. Sasa tunapofanya jitihada kama hizi, ni niseme tu kweli kweli kabisa kwamba ni jitihada ambayo inatakiwa kuongezwa na kutiwa moyo kuendelea.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo.